Ndivyo basi la klabu ya Yanga linaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pasi na shaka basi hili liko tupu. Hakuna mchezaji wala kiongozi yoyote. Basi liko tupu kukiwa hakuna kiongozi wala mchezaji yoyote. Basi ndivyo ambavyo tafsiri fupi ni kwamba kikosi cha kwanza ama timu ya kwanza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni wekundu wa Msimbazi, Simba, kama unavyowaona. Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama unavyotazama hapo. Shuhudia mtazamaji wa Jambo TV. Hii ndio inapiga picha vizuri Rama.
Hoteli za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Hii ndio inapiga picha.
Unafeli wapi leo? Njoo tukusajili laini yako hapa upate kutwanga tu.
Simba na kikosi chao ndio timu ya kwanza.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili laini za Halotel za chuo
Simba ndio timu ya kwanza kuingia.
na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa. Unafeli wapi leo? Njoo tukusajili laini yako hapa.
Bana, kama unavyotazama kikosi cha Simba ndivyo wanaingia sasa hivi. Simba Sports Club hao wanaingia, wageni wa mchezo huu wanaingia muda huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ulinzi mkali kweli kweli. Wale ambao walikuwa wanasema hawaji, hawa ni wakina nani? Hichi ndicho ambacho wanakiuliza mashabiki wa Simba. Kwa wale ambao walikuwa wanasema hawezi kuja, sasa hivi ndio imekuwa timu ya kwanza kuingia uwanjani. Simba Sports Club wameingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo ndivyo ambavyo inaonekana mtazamaji. Simba Sports Club tayari yenyewe ndio timu ya kwanza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tafsiri yake mpaka sasa mechi ipo na mechi itapigwa dakika 90 kwa hichi ambacho kimetokea sasa hivi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kinachosubiriwa ni Dar es Salaam Young Africans wenyewe kuweza kuingia, ambao wenyewe ni wenyeji wa mchezo huu. Tafsiri yake ni lazima aanze mgeni kisha anafata mwenyeji wa mchezo huu. Yanga nao wako njiani kuingia. Simba wameingia na basi lao tayari. Viongozi wa Simba pamoja na wachezaji, benchi la ufundi wenyewe tayari wamekwisha kwenda kuingia uwanjani. Wachezaji wa Yanga nao ndio hao wameamua kutumia Costa. Hao ni wachezaji wa Yanga wenyewe wameamua kutumia Costa, na ili ni basi ambalo limebeba viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tafsiri yake mpaka sasa mtazamaji, mechi kati ya Yanga na Simba rasmi ipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya timu zote mbili kuingia. Ali walianza kuingia Simba Sports Club, lakini baada ya hapo Dar es Salaam Young Africans wenyewe wakaingia, lakini pasi na kutumia basi lao ambalo limezoeka wakiwa wanaitumia kama vile ambavyo wamekifanya Simba. Kila mshabiki wa mpira wa miguu, kila mwanachama ana shauku ya kuona kile ambacho kitakwenda kutokea. Kwa maana hiyo, mpaka sasa uhakika wa mchezo huu kuwepo ni 100%. Simba tayari wamekisha ingia uwanjani, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wenyewe pia wamekwisha kwenda kuingia uwanjani. Hii ni Jambo TV, ni kusii tu endelea kwa karibu na sisi na tuandikie maoni yako kupitia hapa hapa Jambo TV kwa kile ambacho kinaendelea. Bado viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba na Yanga wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hao wakiwa ni mashabiki wale mashabiki VIP ambao wanafuatwa hotelini mpaka uwanjani kwa ajili ya kuweza kufuatilia burudani hii kwa utulivu zaidi. Endelea kushuhudia kile ambacho kipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni vibe kwa mashabiki wote wa Simba na Yanga. Ulinzi umeimarishwa kwa 100%. Na yote hii wanasema kwamba mechi ilikuwa ni kubwa, shauku yake ni kubwa, lakini sasa
Una smartphone upate kutua.
imeamua kuongezeka kwa ulinzi mkubwa. Ni vyema kuimarishwa kwa ulinzi katika mchezo huu wa leo, kwa sababu ni lazima serikali iamue kwamba asilimia kubwa wananchi watakuwa salama kupitia hali hii ya leo. Ukija kuangalia watu watakuwa ni wengi, maana yake ni lazima usalama, ulinzi uimarike kwa asilimia kubwa kutokana na kuwa na kila aina ya watu.
Hoteli za chuo
Tafsiri yake ni kwamba kutakuwa kuna watoto, kutakuwa kuna watu wazima, kutakuwa kuna wazee na vijana wakati.
njoo tukusajilie laini yako hapa.
Kwa hiyo pasi na kuwa na usalama wa kuaminika, tafsiri yake ni kwamba itawaletea shida baadhi ya watu ambao watakuwa hawawezi. Kwa hiyo serikali kwa upande wake imeamua kufanya kuimarisha usalama, ulinzi na usalama katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukirejea sasa katika mchezo wenyewe, maana yake ni kwamba timu zote mbili zimekwisha kwenda kuingia uwanjani, kwa maana ya Simba ambao wenyewe walikuwa wa kwanza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini timu ya pili wenyeji wa mchezo huu Dar es Salaam Young Africans ambao wenyewe ndio wenyeji wa mchezo huu wa pili ama mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara, nao wakiwa wameingia tayari katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Swala la kiusalama, kama nilivyokuambia mtazamaji wa Jambo TV, usalama ni mkubwa na usalama ni wa kutosha uwanjani, mapolisi wakiwa ni wengi, ustaarabu ukiwa unaendelea, tofauti na vile ambavyo watu pengine walikuwa wanadhani ama wanahisi kwamba hakutakuwa na ushwari katika mchezo huu wa leo kutokana na zile danadana ambazo zilikuwa zinapigwa kwa namna ipi ambayo mechi hii inaweza ikachezwa. Iliahirishwa tarehe 8, ikaahirishwa tarehe 15, lakini pia leo tarehe 25 baada ya serikali kukutana na viongozi wote wa Simba pamoja na Yanga, ikatoka taarifa kwamba mechi itakuwa tarehe 25 saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu zote mbili zimekwisha kwenda kuingia. Tuandikie maoni yako kupitia Jambo TV. Dakika 90 za mchezo huu unauonaje? Na sisi kama Jambo TV tuko hapa, tutakuletea matangazo haya mubashara tukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha kufanya wewe usichoke wala usiondoke, endelea kuwa na sisi hapa hapa, tutaweza kukupa kile ambacho kinaendelea, kila kitu katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mashabiki ni wengi kweli kweli, lakini kijani, njano, goldi ndo rangi ambazo zimetawala katika mchezo huu wa leo. Tafsiri fupi ni kwamba mashabiki wa Yanga wanaonekana kuwa wengi kwa 70% katika mchezo huu wa leo, tofauti na mashabiki wa Simba vile ambavyo wengi huwaga wanafuatilia. Lakini dakika 90 za mchezo huu ndizo ambazo zitakazoamua, au pia maandalizi ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi ndio ambao atakwenda kuamua mchezo huu wa leo, nani ambaye atakwenda kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu 2025. Japo mashabiki wengi wa Yanga wenyewe wameonyesha kwamba hii ni muhimu kuondoka nalo, yani wakiwa na uhakika wa 100%. Lakini kwa tafsiri ya football tutakwenda kutazama dakika 90 kwa kile ambacho kitakwenda kutokea. Hii ni Jambo TV, tuko hapa kukupa mwendelezo wa chochote ambacho kinatokea katika mchezo huu wa leo. Endelea kuwa na sisi, endelea kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu rasmi, lakini pia taarifa nyingine zinapatikana katika ukurasa wetu wa Instagram ambapo tunapatikana kama Jambo Online TV, lakini pamoja na mtandao wa X ama zamani ilikuwa Twitter, tunapatikana kama Jambo TV.
Tukusajili laini yako hapa.
Kwa taarifa zote, kwa tukio lolote ambalo litakuwa limekupita, basi tutakupa urahisi na wepesi wa wewe kuingia katika ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama Jambo Online TV. Utakuta matukio pale yote ambayo yatakuwa yanaendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Given Segumba, nyuma ya kamera Ramadhani Hamis.
Vocha ya shilingi 2000 na kama una
Tuko hapa bado kukupa mwendelezo wa kile ambacho kinakwenda kutokea. Mashabiki ni wengi kama wanavyoshuhudia katika kioo, huenda ikawa unatumia laptop ama unatumia simu katika kioo chako wewe ambacho unakitumia.
njoo tukusajili laini yako hapa. Karibuni sana,
Lakini mashabiki wa Yanga wanaonekana kuwa na vibe kubwa. Viongozi mbalimbali bado wanaendelea kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
karibuni sana,
Kama wanavyotazama,
laini za
nitakujuza huu ni msafara wa nani.
na vocha ya bure, na kama basi utajipatia
Kama unavyoona, au ni viongozi
kabisa.
kwa upande wa Simba na Yanga ndio ambao wanajongea jongea ama wanasogea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, hali ya kiusalama ikiwa kubwa.
Njoo tukusajili laini yako hapa.
Ukiona gari za kubebea wagonjwa nazo zikiwa zinaingia katika uwanja huu, tafsiri yake kila kitu kimeimarishwa, lakini basi la Yanga ndilo ambalo linaonekana kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wachezaji wakiwa wameingia kupitia Costa, lakini mwisho basi lao ndilo ambalo linaonekana kuingia na shangwe linakuwa kubwa kweli kweli. Shangwe kubwa kwa mashabiki wa Yanga baada ya basi lao kuingia. Hivyo ndivyo basi la klabu ya Yanga linaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pasi na shaka basi hili liko tupu. Hakuna mchezaji wala kiongozi yoyote. Basi liko tupu kukiwa hakuna kiongozi wala mchezaji yoyote. Basi liko tupu, tafsiri yake ni kwamba wachezaji wamekwisha kwenda kuingia na Costa, lakini basi lenyewe limeingia likiwa na dereva tu. Hicho ndicho ambacho klabu ya Yanga amekifanya katika siku ya leo. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Endelea kufuatilia Jambo TV. Kama unavyoshuhudia mashabiki ni wengi kweli kweli, mtazamaji. Mashabiki wakiwa wengi wengi, shauku yao ikiwa kuona ni nani ambaye atakwenda kuibuka mshindi katika mchezo huu wa leo.
Hapa tunasajili basi utajipatia GB 3 bure kabisa. Unafeli wapi wewe? Upate kutwanga tu tu tu.